Kujidhatiti kwake. Kama unasema kwenye madhabahuni mimi ndio nitatoboa, kama unasema mimi kanisani ndio nitatoboa, iweka imani yako mazima. Yaani kama wewe unasema mimi kupitia Mungu mimi nitatoboa, kama unasema mimi watoto wangu wataperform lakini nitawapeleka kwenye madhabahu, yaani hiyo imani yako iwe total, iwe thabiti, yaani jiingize mazima. Sio kwamba ninawapeleka lakini wameniambia kuna mganga fulani, ninawapeleka lakini kuna dawa fulani wakitumia hivi. Anasema kazi yangu hii ndiyo, nina mipango mingi katikati ya huu mwaka, lakini lazima niwe na dawa fulani niweke kwenye duka langu, niweke mvuto. Anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kazi yako ni simple simple. Unaweza ukasema yani kirahisi hivyo tu, ni mkabidhi Bwana kazi zangu na mawazo yangu yatathibitika. Maana yake kazi ya kuthibitisha ni ya Mungu, sio yako. We kazi yako ni kumkabidhi. Maana yake unamwambia Mungu, nimekupa kazi yangu, nimekupa mipango yangu, nimekupa plani zangu, nimekupa vitu nilivyokupa hivi hapa, tumekupa viongozi wetu, tunaomba Mungu, tumekukabidhi wewe. Na ndio maana ninazungumzaga wakati fulani, kazi ya kumchunga mke wako huwezi baba, na kazi ya kumchunga mume wako mama huwezi, na kazi ya kuwatrain watoto wako wawe na tabia nzuri wewe hauwezi. Una jeuri gani? Mfano sasa hivi uko hapa, watoto wako wapo Dar, wapo Arusha, unamchunga kwa kipi? Huwezi. Mkabidhi Bwana, mwambie Mungu, mimi huyu mwanaume ananisumbua, ninamkabidhi kwako, ninamleta kwako. Manake jifunze kumkabidhi Mungu vitu vyako. Wewe hauna nguvu. Na ndio maana Biblia iko wazi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na ile 11, si wenye mbio washindao katika mchezo.